Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV Habari. Tumekuleta moja kwa moja mpaka hapa Buguruni Madenge. Kuna tukio limetokea la mtoto kujinyonga. Tunaambiwa ni umri wa miaka 10. Tumefika hadi nyumbani kwao hapa Buguruni Madenge, na hapa tupo na moja ya watu wa familia hii, na atatuambia yeye ni nani na tukio hili analifahamu vipi ama amelishuhudia vipi, kwa sababu ni mmoja watu ambao wapo naye huyo kijana ambaye amejinyonga siku ya jana. Dada anaitwa nani?
Pendo. Pendo.
Pendo nani?
Pendo Julius Msawila.
Pendo, wewe hapa ni nani?
Mimi ni mfanyakazi.
Sawa. Mpaka tukio linatokea, kwanza kutuambia ambaye amejinyonga huyo mtoto jina lake nani na ilikuwaje kwaje?
Anaitwa Roma.
Roma. Ilikuwaje mpaka Roma amefikia hatua kujinyonga?
Alirudi shuleni ila kakake ndo aliyomfungulia geti, nilikuwepo kule chumbani kwetu. Alipomfungulia siku zote anajifungiaga shuleni kama anasoma. Sasa tunagonga geti, mlango, akawa haitikii. Kubidi tuzunguke huku dirishani. Tukachungulia, tukakuta amening'inia. Ndo kukata kamba, kakake kukata kamba.
Yaani ametumia kamba kujinyonga.
Ndio.
Alivyorudi tu shule akaingia ndani chumbani kwake. Sawa. Alivyorudi shule labda alikuwa anaonyesha dalili gani?
Mimi sikumuona.
Au kumuona?
Aliyomuona ni kakake ndo aliyomfungulia geti.
Kakake ndo alimuona. Lakini wakati mnapata hiyo hofu, yani ilikuwaje mpaka mkaona kwa nini atoki ndani? Yani ilikuwaje kwaje? Mlikuwa mnataka kumwamsha, yani mlikuwa mnataka afanye kitu gani?
Ni mtoto alitaka kucheza naye. Ndo akawa tunasema afungue mlango. Akawa afungue, ndo kuzunguka huko na nili dirishani. Mtoto akamkuta amening'inia, ndo kata kamba. Ndo kuniita, dada njoo angalie. Angalia, akakata kamba akadondoka chini. Ndo kumpigia mama simu. Ndo hivyo.
Aliyekata kamba nani?
Hii mdogo kakake.
Kakake ndo akakata kamba. Kwa kutumia dirishani.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka mlango ukafunguliwa, labda mlifanya juhudi gani?
Na tulimwomba mtu akaje kutusaidia. Ndo kufungua kitasa.
Kwa hiyo katika siku zote ambazo umekaa hapa, ukuwahi kuona dalili zozote za huyu mtoto kuwa labda na stress hivi mpaka mauti unamkuta?
Hapana. Sijawahi kumuona hivyo.
Hakuna mtu ambaye huwa anagombana naye labda wakati mwingine anakuwa anachukia?
Hayupo hivyo. Anakuwa tu siku zote vizuri.
Na vipi katika maendeleo yake ya shule, labda anapokuwa anarudi huwa anakuhadithia chochote kuhusu shuleni?
Hapana. Hajawahi.
Na wewe jinsi tu unavyokaa naye, labda ni yani uko naye vipi? Yani ni mtu ambaye ana uchangamfu kwa kila mtu?
Mimi ndo nakuaga naye karibu sana.
Sawa. Na vipi kwa upande wa wewe pamoja na mzazi wake mnavyoishi hapa? Kwa sababu ni mdada kazi, labda kuna malalamiko yote unapata, moja ya malalamiko ambayo umepata kutoka kwa huyu mtoto ambaye amejinyonga?
Hapana.
Hajawahi kulalamikia kitu chochote?
Hajawahi.
Na unamuelezea vipi yani yeye kama yeye ambaye sasa unaona da nilivyokuwa nikiishi naye yani mpaka umauti unamkuta, yani yeye yukoje kitabia?
Yupo vizuri. Ni mcheshi.
Kitu ambacho umebaini Akirudi shule labda alikuwa na tabia gani, lakini sikio kwa nini kaingia ndani?
Mimi sikujua. Kwa maana siku zote anarudiki shuleni ananiita, lakini jana sikumsikia sauti yake. Ndio hivyo.
Kwa maana hiyo aliingia tu ndani hukumsikia sauti yake tena,
Maana siku zote kila akirudi shuleni ananiita, da Pendo, chakula kiko wapi? Lakini jana sikumsikia.
ambapo sio kawaida. Sasa au kuwaza kitu chochote au kuhofia kitu chochote.
Hapana, sikuhofia chochote. Ila nilimwambia kakake, kwani Roma yuko wapi? Anasema yupo chumbani anasoma. Si tukaendelea na kazi zetu. Muda shtuka mida ya saa 10 ndo mtoto kuchungulia pale dirishani akakuta amening'inia. Ndio hivyo.
Roman yuko darasa ngapi?
La 5.
La 5. Basi mimi nakutakia pole sana na Mungu akupe nguvu kwa hiki ambacho kimetokea, na wala usiwe na hofu kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea kama kimepangwa.
Asante.
Asante sana. Unaelekea Mbeya nimesikia.
Ndio.
Kwa maana kwamba unaenda Mbeya ndo moja kwa moja, ama mama wa hapa amekwambia uende nyumbani ama utarudi?
Narudi naenda msibani.
Na unaenda msibani.
Ndio.
Basi nakutakia safari njema na msiba mwema.
Asante.
Asante. Hebu tuambie, wewe ni jirani, unamwelezeaje Roman ambaye amefikia hatua mbaya sana, ameweza kujitoa uhai kwa kujinyonga?
Kwanza Roma ni tuseme ni mtoto au kijana ambaye mcheshi, anapenda watu. Hata sisi pia tulivyosikia hivyo kwa tulishtuka kwanza. Lakini tuseme labda ni Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu hakosei kwanza. Kwa hiyo hatuwezi kujua, kwa sababu walitoka shule na hapa yupo anakaa muda mwingi sana yupo na dada yao. Na dada yao anawapenda, ana upendo na wadogo zake. Anavyoishi nao kabisa ana upendo nao. Kwa hiyo sasa hatujui labda uko shuleni labda kuna sijui alifanywa kitu gani. Hatuwezi kujua mazingira shuleni. Alivyorudi hapa ndo akafanya hilo tukio huko ndani.
Okay, mara ya mwisho ulikutana naye lini?
Mara mwisho jana.
Jana hiyo hiyo.
Nilimuona wakati anarudi shule. Nilimuona ila kuwa mchangamfu kama ambavyo tumemzoea. Maana lazima tumemzoea akirudi lazima apige kelele, ataniane na mdogo wake mdogo. Ila jana alikuwa kapooza. Sasa hatuwezi kujua labda uko shuleni labda ameuziwa na walimu au wanafunzi wenzie. Ndio hivyo.
Okay, asante sana.
Haya, asante.
Na mtazamaji, kama unavyoweza kuona, hizo hapo ni nguo za Roman. Dada wa kazi alimfulia kwa ajili pia maandalizi ya siku ya pili ya kesho yake kwenda shule, kwa maana ingekuwa leo angezivaa hizo ama kesho kwa ajili ya kwenda shule, lakini zingine ni nguo za kushindia. Hizo ni nguo za Roman ambaye sasa hivi hatupo naye. Mtazamaji wa PMTV, kuna mengi sana tutaendelea kukupa juu ya msiba huu. Mtazamaji, pia tumeambiwa moja ya watu ambao walitoa msaada kuhakikisha ule mlango unafunguliwa ni fundi seremala huyo hapa. Hebu tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani Msumi. Ramadhani Msumi kwa jina maarufu Ramadhani Msumi.
Okay, Ramadhani ulifuatwa hapa kwa ajili ya hilo tukio la mtoto kujinyonga, lakini wewe msaada wako ulikuwa kwenda kuvunja ule mlango. Ulifika pale ulikuta nini?
Mimi baada ya kukaa ofisini kwangu hapa akaja msichana. Kuja msichana hapa alikuja kwangu ofisini akanaomba msaada. Baada ya kumuuliza wanataka msaada gani, akaniambia kuna mtoto mdogo amejifungia ndani. Kwa hiyo naomba msaada wako kanifungulie mlango. Baada ya hapo kusema msaada wako kunifungulia mlango, nikamwambia basi nisubiri kidogo ili nimalize shughuli yangu hiyo, kwa sababu nimeweka gundi hapa isikauke. Baada ya kutoka na hapa ifike niende, nikimaliza hapa nikaje kufungulia mlango. Baada ya kumaliza shughuli yangu ya hapa kidogo ya haraka, nikatoka pale nikachukua vifaa nikaenda. Baada ya kufika eneo la pale la mlangoni, nikakuta mlango umeshaanza kubabajuliwa na vitasa vile viko chini, mikono ya vitasa, na mlango ushalegea tayari. Baada ya hapo mimi nikachukua bisibisi ile nikaingiza pembe ya mlango hivi Na kubaba jua hivi mlango kufunguka, ule msichana ambaye alikuja kuniita ndani nje ya nani nje kule, akatoka nyuma yangu akakimbia moja kwa moja mpaka chumbani. Mimi baada ya kutoka hapo nikatoweka nikaondoka zangu, sababu nilikuwa sina malipo, nimeenda kutoa msaada tu.
Kwa msaada wako uliotoa ni huo wa kuvunja mlango.
Msaada wangu unaotoa mimi kwenda kuvunja mlango ili upate ule mtoto apate kutoka. Basi baada ya hapo, baada ya kukaa muda nusu saa dakika 15 za mbele, nusu saa dakika 15 za mbele, nikasikia mayoyo, watu wanapiga kelele na kulia.
Wakati unavunja mlango kusaidia kujua tukio lote ambalo limetokea. Unajua tu mtoto kajifungia.
Wakati unavunja mlango sijajua kitu gani kilichokuwa humo ndani, niliambiwa mtoto tu. Najua basi mtoto labda amelia, matokeo yake kapata usingizi amelala.
Kwa wewe ulichosaidia ni mlango tu uweze kufunga.
Kwa hiyo saidia mlango tu basi.
Lakini baadaye ukaja kusikia kwamba kuna mtoto amejinyonga.
Baadaye kuja kusikia mtoto amejinyonga, watu tena tunarudi tena na watu wengine nikitoa na tunauma watu tayari kushaanza kujaa na wazazi wa marehemu wameshafika pale. Tukamwambia kuna mtoto amejinyonga. Kumbe ule mlango ulionyonga, kumbe ndo mtoto wenyewe ndo yule aliyojinyonga alofungwa ndani.
Haya. Na mwenyekiti, ungejitambulisha majina yako, tuambie katika mtaa wako huu ambao mtaa wa Madenge Buguruni, tukio ambalo limetokea ni la mtoto kujinyonga siku ya jana, labda hizi taarifa wewe unazo,
Kwa jina naitwa Mwanaidi Sultani Mazola, nilikuwa mwenyekiti wa mtaa Madenge. Sababu bado uchaguzi haujafanyika, shughuli za wenyekiti bado naendelea kuhudumia jamii kama kawaida mpaka hapo uchaguzi utakapokwisha. Taarifa za msiba nimezipata jana nikiwa kwenye mkutano majira ya saa 12, nikapigiwa simu kuna mtoto amejinyonga, lakini ni jirani na ninapoishi mimi kama nyumba tatu. Kweli nimetoka pale, nimefika eneo la tukio, nimekuta kweli mtoto yule ameshatolewa kwenye kile kitanzi na kweli amefariki.
na labda kwa unavyofahamu tu taarifa zipoje mpaka amefikia hatua kujinyonga?
Taarifa kwamba nimefika eneo la tukio, nimeulizia pale, nimekutana na kaka yake ambaye alikuwepo wakati anatoka shule, aligonga geti akafunguliwa mlango. Alipoingia ndani, yule kijana akapakua chakula akala, akafua uniform zake. Alipofua uniform akaingia ndani, akafunga na mlango, ndo akatekeleza lile jambo. Lakini baadaye kuna mtoto mdogo anamlilia kakake na yule kijana waende chumbani wakacheze. Wakati wanakwenda chumbani kugonga mlango, kuta mlango umefungwa. Umegonga, umeshindikana kufunguliwa, ikabidi wazunguke nyuma dirishani. Bahati nzuri dirisha hakuloki. Kwa hiyo akasogeza hivi kioo, amekuta kweli mtu amejinyonga kupitia pale, akajifunga kwenye dirisha kwa kutumia kamba ya mkanda wa handbag.
Baada ya tukio hilo nini ambacho kilifuata? Labda
Baada ya tukio hilo nilipiga simu kwa CCID, pia nikapiga kwa OCD, wakaniambia taarifa ziko hapa, tunasubiria gari. Nilikaa pale mpaka polisi walipofika, wakafanya uchunguzi wao wa awali, hatimaye wakachukua ule mwili wakaupeleka Amana kwa ajili ya kuhifadhi.
sawa, labda wito wako nini kwa jamii kuhusiana na matukio kama haya, walezi ambao wanaishi na hawa watoto, wazazi?
Wito wangu kwamba sisi wazazi tuwe na muda labda kuwasikiliza watoto wetu. Tusiwe tuko busy na kazi na shughuli za kutafuta pesa. Tufikie hatua tuwe na muda, tunapanga muda maalum, mtoto wangu na shida gani, kuna changamoto gani, kwa sababu mpaka jana mtoto anaondoka nyumbani hapakuwa na tatizo lolote, hakukosana na mtu yoyote, na amerudi pia hakugombana na mtu yoyote. Pia madaftari yake tumeangalia, hakuna ujumbe wote ambao ameuacha. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunapata muda wa kuzungumza na watoto. Pengine labda alikuwa na changamoto inamsumbua muda mrefu, hakuwahi kuisema, akaona bora nijinyonge ndio suluhisho. Lakini labda kuna kitu labda kinamsibu kwenye nafsi yake, kwenye moyo wake, hakuweza kumwambia mzazi, labda anaogopa au ana changamoto yoyote. Kwa hiyo sisi kama wazazi na jamii tuwe marafiki wa watoto wetu, tuwe tunasema na watoto wetu, tuwe tunauliza na shida gani, wana changamoto gani wanazokutana nazo shuleni au mtaani au kwa wenzao wanakocheza. Hii tuwe tunaweka hii swala kila, hata kama kwa wiki mara mbili mara tatu, usikilize changamoto ya mtoto wako, nini kinamsibu ndani ya nafsi yake. Usio tu baba asubuhi umeamka umempa hela shule umeondoka, hujui mchana kutwa akashinda kwenye mazingira gani na ana changamoto ipi. Kwa hiyo tu wazazi tujifunze kupitia haya yaliyotokea, tubadilike, tuwe na mahusiano mazuri na watoto wetu, tupate muda wa kuzungumza nao.
Nikushukuru sana mwenyekiti.
Sababu mtoto wa miaka 10 kwenda kujinyonga, unauliza sababu nini, hujui, unashangaa sana. Maana hajaanza mahusiano, Kama labda mtu amemsaliti, labda ana uchungu, ni bado mdogo, hata barehe bado. Kwa hiyo tujifunze kupitia tukio hili kwamba watoto wetu wana changamoto wanazo, na labda hapati muda wa kusikilizwa. Tunakuwa busy na kutafuta riziki ya watoto wetu, na kama tuna ukali tuache. Tujifunze mengi sana kupitia hili tukio lililotokea hapa mtaani.
Na baada ya kutoka Buguruni, mtaa Madenge, nyumbani kwa kina Roman, tuliweza kuongea na aliyekuwa huyu ni mtumishi wao wa ndani ama mdada wa kazi, tuliweza kuzungumza naye akatuelezea, lakini pia tumeenda kwa ofisi ya serikali ya mtaa tumeweza kuzungumza naye. Hapa tupo Amana Hospitali, tunakuja kwa ajili ya kuuaga mwili wa marehemu na tunakwenda kuzungumza na mama mzazi mfiwa huyu aweze kutueleza nini ambacho anakielezea juu ya tukio hili la mwanaye kuweza kujinyonga. Karibu sana, hii hapa ni PMTV habari.
Kwa mara mwisho nilionana naye Jumanne, nilirudi nikakuta mtoto anasema amelala. Akasema tatizo nini? Wakasema alikuwa anasoma amepitiwa na usingizi. Nikamwamsha akaenda kuoga, akala chakula, akaenda kulala. Asubuhi wasimwamshi mimi, binti anamwamsha, ndipo anaenda shule. Basi akienda shule anarudi saa 10, ndio muda wake wa kurudi. Lakini jana wanadai alirudi saa 8. Kwa mimi ilivyofika saa 11 binti wa kazi akanipigia simu. Akasema mama, akasema be, akasema Roma amejinyonga. Basi niliposikia hivyo nikaanza kukimbia. Fika nyumbani, mdogo wake wa kakake wa kiume wa miaka 14 ndo alikata kamba. Wanasema wakamuita binti fundi jirani ndo akavunja mlango. Mimi naingia nakuta tayari ameshakufa. Kwa ugomvi kiujumla haupo. Tunaishi naye vizuri, sijajua labda kama mwalimu shuleni alimkwaza, sielewi na ila hatujawahi mgombeza. Tokea nihamie Dar miezi 6 sijawahi mpiga wala sijawahi kumgombeza. Kwa sielewi zaidi ya hapo. Ndio rafiki yake ni huyo dada yake, ndo msiri wake, ndo kila kitu kwake, ndo anayemuomba hadi hela ya matumizi hivyo. Ndio hajasema chochote, nikasema tutafute barua, hatukupata pia. Kwa hatujui chochote kuhusu mtoto, kwa sababu mtoto wangu bado ni mdogo, miaka 10, amezaliwa 2014 mwezi wa 7 tarehe 30. Yuko la 5, mwakani angeingia la 6. Hakuwahi niambia chochote. Zaidi mara ya kwanza kulikuwa kuna changamoto shuleni, shule niliyompeleka ikaonekana shule aliyotoka haelewi. Kwa pia hata wastani wake ulikuwa mbaya. Lakini mwalimu akanibembeleza akasema tutamtafutia tuition, utalipa 30,000 nitakuwa namfundisha. Lakini akasema hautalipa miezi mingi, atakapoelewa nitakwambia. Kweli nilipa mwezi wa kwanza, wa pili, ila huko nyuma darasani alikuwa ni mtu wa kulia. Mwalimu anapiga simu anasema mwanao analia, analia, anasema eti yeye mahesabu ni magumu, eti masomo haya haelewi. Lakini hapa katikati alikuwa amependa shule. Tatizo sielewi kwa kweli, kwa sababu alikuwa hana marafiki zaidi ya dada yake. Ila juzi wanasema alikuja na rafiki zake, siwajui, dada yake ndo aliwaona. Na muda ulipofika akawaambia wenzie, rudini, kumekuwa giza nyumbani kwenu mbali. Hivyo tu ndo ninavyojua.
Wewe ni nani kwa Roman?
Kaka yake.
Kakake. Ilikuwaje jana mpaka ikafikia Roman mnamuona akajifungia ndani na amefikia hatua kujinyonga, ilikuwaje?
Alivyotoka shuleni akagonga mlango, nikaenda kumfungulia. Nilipomfungulia akaenda kubadilisha nguo zake za shule. Alipobadilisha akaenda kupakua chakula akala. Alivyokula ndo akaenda kujifungia chumbani.
Baada ya hapo amekaa kama masaa mangapi? Yaani ichukua kipindi gani mpaka mkagundua kwa nini atoki nje?
Dakika 56.
Ilikuwa
Dakika 56.
56. Na nini ambacho kilikuwagutusha kwamba ngoja tu nataka kuonana na Roman? Ni wewe si ndio? Ulikuwa unataka kucheza naye?
Mdogo wangu wa mwisho.
Mdogo wako. Huyo mdogo wako ana umri gani?
Miaka 3.
Kwa hiyo alikuwa anapenda sana kucheza Roma. Kwa sasa baada ya kutoa taarifa kwamba mlango haufunguki, umechukua hatua gani?
Tunaenda kuomba msaada kwa fundi.
Sawa, mdogo wako mara mwisho ulivyokuwa ukimuona kabla hajaondoka kwenda shule na labda alivyorudi, utofauti wake ulikuwa wapi?
Au
Asubuhi wakati anaenda shule ulimuona katika hali gani?
siku moja.
Au kumuona? Alivyorudi?
Nimuona.
Alivyorudi alikuwa katika hali gani?
Kawaida.
Kawaida. Sawa, lakini siku zote katika maisha yake hajawahi kukwaruzana na mtu yote nyumbani? Wala hajakwambia shuleni kuna labda kuna matatizo shuleni?
Hajaniambia. Hakuniambia.
Na unamkumbuka kwa lipi mdogo wako? Unamkumbuka kwa lipi? Yaani ukitaka kumuelezea Roman unamuelezeaje? Sababu ndo hayupo tena, ameondoka.
Jinsi anavyoheshimu wakubwa zake.
Alikuwa na heshima.
Jinsi.
Sawa, labda kama imani yako ya dini unatamkia neno gani?
Apumzike kwa amani.
Mtazamaji wa PMTV, hapa ni Amana Hospitali ambapo tumetoka kuongea na mama mzazi wa mtoto huyu aliyejinyonga, na ameelezea kwa ukweli kuhusu mtoto wake, na kama ulivyoweza kusikia. Hii hapa ni ibada ya kuaga mwili kutoka kwa waombolezaji, ndugu jamaa na marafiki.